Mimi ninawashukuru sana walimu wa vyuoni, ni kazi kubwa na kubwa sana mnayoifanya, na hakuna yeyote atakayewalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Mtalipwa mshahara, mtalipwa hichi, mtalipwa hichi, lakini hakuna yoyote akuweza kuwalipeni zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayeweza kuwalipa, kwa sababu tunaamini kabisa bila kusoma Qur'an mbele ya safari ni giza, hasa sisi wenye dini ya Kiislamu. Hasa mimi binafsi nakaa ninaweza nikamwambia hata Fatuma kwamba hebu ninaomba ulete juzu nifundishe. Ananifundisha alifu, kesho ananifundisha Alfataha. Mimi binafsi niombe sana, ukisoma, ninaamini kwamba ukisoma Qur'an kwanza utakuwa una hofu ya Mungu, kuachana na mambo. Bila hofu ya Mungu ambaye hajasoma sidhani kama atakuwa na hofu ya Mungu. Lakini na sisi viongozi tunaendelea kuwa pamoja, na sisi viongozi tunaendelea kuwa salama. Nikushukuru sana viongozi wa kina mama, mama zangu ninawashukuruni sana. Nilishiriki na nyinyi tukio lenu na leo nimeitwa na huko. Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Hashim Moshi Hilali. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Walimu wa Madrasa Mkoa wa Katavi, lakini pia ni ustadhi wa madrasa iliyopo Kazima. Leo tumefanya mashindano, alhamdulillah, mashindano ya juzu 1, juzu 3 na juzu 6 na juzu 10.
Mwaka jana mlifanikisha kufanya mkoa, yakafanikiwa. Tuje kwenye ugumu hasa kabisa wa haya mashindano mpaka kukamilika, mnapitia kitu gani?
Ugumu tunaopitia hasa ni kutafuta sponsors, kwa sababu mashindano ya Qur'ani yanahitaji gharama. Yanahitaji gharama kwa maana ya ukumbi, vifaa mbalimbali, zawadi kwa washiriki na washindi. Changamoto kubwa tulionayo hasa ni kupata wadhamini ambao watakaodhamini mashindano ya Qur'an. Huo ndio ugumu ambao tunaopata. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa ufundishaji pia alhamdulillah, walimu wanajitahidi, ingawa na wao pia wanapitia ugumu kwa sababu walimu uwezeshwaji wao ni mdogo mno. Tungelipata wawezeshaji watakaowawezesha walimu ili wakawa wanatenga muda mwingi kuwafundisha watoto, naamini mpaka sasa tungekuwa na wastani wa watoto ambao wanajuzu ima 20 au 15. Mwaka jana tulivyoanza mwaka wa kwanza tulikuwa na washiriki wa juzu 1 na 3, lakini mwaka wa pili tukawa na washiriki wa juzu 6. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Mwaka huu tumekuwa na washiriki wa juzu 10. Maana yake unaona tunapanda, tunatoka chini tunapanda, kila mwaka tunapanda. Lakini sisahaulike kuna mashindano ya mkoa, haya ni ya wilaya, yajayo ni ya mkoa. Kwa hiyo ugumu tunaopata ni sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza kupata wadhamini. Tumefungua milango ya wadhamini, watu ambao Allah amewapa riziki, basi watuone ili waweze kudhamini mashindano ya Qur'ani, hata kama sio ya mkoa au ya wilaya, lakini tupate hata wadhamini ambao watakaodhamini angalau hata mashindano ima ya kata au mashindano ya kanda au mashindano ya wilaya, hata kama sio mwezi huu wa Ramadhani, hata kama ni nje ya mwezi wa Ramadhani, sisi tunawakaribisha.
Alamin thumma salatu wassalamu ala alihi wa sahbihi baraka wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee kipenzi wetu wa umma na si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika masuala mazima ya tahfidhi al-Quran, kwamba kuhifadhi Quran kwanza kuna ugumu mkubwa. Mfano mimi mwenyewe jambo ambalo nililibeba kubwa zaidi, nilizingatia maneno ya Allahu tabaraka wa taala, anasema la taqnutu min rahmatillah, tusikate tamaa waja Allah, tusikate tamaa katika rehma za Allah. Mimi nikijiangalia nilikuwa nimehifadhi hizo juzu 6, lakini nilikuwa sijafikisha juzu 10, na mwaka huu nilikuwa sidhani kama nitashiriki ya mashindano. Mwezi wa Rajabu nadhani umeingia tu, Allah akaniingizia irhamu ya kutaka kuendelea kuhifadhi. Kwa hiyo tahfidhi yangu ya kuiongeza juzu 4 mpaka kwa 10 nimeanza mwezi wa Rajabu, lakini namshukuru Allah yote amenipeleka na amenifikisha mbali mpaka hivi leo nimekuja kuwa mshindi wa 3 kwenye juzu 10. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna ugumu upo mkubwa sana.
Lakini tunamshukuru Allah mpaka tunakuja kushiriki mashindano ya Qur'ani haya, maanake kwenye kundi hilo hatupo, lakini sababu nini? Ni kwenda katika madarisi mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi zaidi waingie na vijana wasiogope Qur'ani, ukiipenda nayo itakupenda na Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Siraj Ali Mzambala, ni mshiriki wa juzuu 10 katika siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 3, ambaye tumechuana na baadhi ya washiriki wenzangu, lakini kwa uwezo wa Allah, Allah amechagua mshindi ambaye nikapatikana kuwa mimi, lakini sio kwamba mimi ninajua zaidi kuliko wenzangu, hapana, bali ni kwa uwezo wa Allah tu alivyokadiria. Na pia nawasihi watu wengine pamoja na vijana wenzangu kunako katika swala zima la kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kitabu hiki ni kitabu cha ajabu na kina mambo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyafanye ili tuweze kumuelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepitia mengi mpaka kufika leo hii kuweza kuchuana katika mchuano huu. Tulikuwa tunafanya jitihada za hapa na pale, maana kitabu hiki ni kitabu cha ajabu, ukikiacha na vyote vinatoka. Hivyo tulikuwa tunafanya jitihada za hapa na pale kunako kuisoma Qur'ani hii mara kwa mara mpaka leo hii Allah ametuchagua tumeweza kufaulu. Kwa machache hayo niwashukuruni sana na niwatakie Ramadhani Mubarak.